Kwenye ziara hii nisikutane na changamoto ambayo wewe mwenye mamlaka ya kushughulikia hujashughulikia. Ili nataka niwaambieni kabisa, waheshimiwa wabunge, nyie chezeni bungeni, huku niachieni mimi. Huku tutacheza sahani moja na kila ambaye hatimizi wajibu wake. Nimesikitika juzi naona kwenye TV eti jamani, waziri mkuu watu wanakwenda kumwambia mambo madogo madogo. Jamani, tunajidhalilisha ndugu viongozi wenzangu. Kwa hiyo baba, mimi bwana nini, ukisikiliza kesi yenyewe ingemalizwa na afisa mtendaji wa kijiji. Maana yake hatuwajibiki. Sasa nataka niwaambieni waheshimiwa wakuu wangu wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi, mimi siku hiyo mgeni huyo akija, awe ni rais, awe ni makamu wa rais, awe ni waziri mkuu, awe ni nani, kama jambo ninalijua hujalifanya, nitasema hilo jambo ninalijua, nimelifanyia kazi, lakini kuna udhaifu ngazi fulani, nitakutaja. Mimi unajua unafiki najitahidi unanishinda. Kila nikijitahidi kuwa mnafiki nashindwa. Yaani siwezi mimi mkuu wa mkoa nikakufanyia kazi wewe afisa mtendaji wa kijiji. Nikakufanyia kazi yako wewe afisa tarafa Pengo huko hapa mjini tunapishana tu. Sasa hizi mkuu, sasa hizi mkuu. Yaani wewe unapata nguvu za kuomba sasa hizi kazi zako anakufanyia nani? Tufanye kazi. Unaposhindwa tukabidhi wenzako tukusaidie. Kuna baadhi ya kero ngwada zinajirudia. Na kuna mtu zinajirudia kwa sababu haridhiki na maamuzi yanayofanyika. Hilo ni jambo la kawaida. Kwa mfano kuna mtu namwambia hilo jambo kwa lilipofikia lifikishe wapi? Mahakamani. Mahakamani hataki kwenda. Kwa hiyo anachofanya anasubiri. Akija askofu anamwambia, akija papa anamwambia, akija paroko anamwambia. Kwa hiyo unaweza kusema huyu mama ana matatizo sana, kumbe yeye haridhiki tu na mfumo wa namna jambo lake linavyoshughulikiwa. Lakini kumbe angekwenda mahakamani lile jambo lingeamuliwa na angebaki na nakala ya nini? Ya hukumu ya maamuzi yaliyofanyika. Kwa hiyo niwaombe sana kule Kilolo, mzee wangu mzee Kiama. Kaza buti mzee. Nguvu zikiisha unapiga na sala. Na wengine Mungu anamaliza. Hapa mjini brother tukazane. Dada Lini kule kwako tukazane. Mimi nitakuja niwasaidie yale ambayo yatakuwa yako juu ya viwango vyenu, lakini nataka kila mmoja akawajibike. Tuna matatizo makubwa sana kwenye mambo ya ustawi wa jamii, mambo ya familia. Mume wangu kanifanya nini? Mke wangu ni mambo ya ustawi wa jamii. Maafisa wa ustawi wa jamii wanafanya nini? Si wapo huko? Wawajibike. Jambo lingine ambalo tunaona linajirudia rudia ni hizi habari nani kama RPC. Hizi habari za mtu anakamatwa, kesi yake ina dhamana, hadhaminiwi. Kama leo hapa nimepigiwa simu jana, kuna mtu mmoja kesi ndogo tu inadhaminika mpaka anampigia mkuu wa mkoa. Huo ni udhaifu. Yaani dhamana ya jambo dogo tu la madai nalo mpaka mtu unahangaika naye. Anapiga simu kwa mbunge, anapiga simu kwa mkuu wa wilaya, anapiga kwa dhamana. Nipigieni makofi, nimewambia ukweli. Hapana. Hivyo ndio vitu vidogo vidogo tu ambavyo havina faida. Kuna mtu anatafuta kibali cha ujenzi, kibali tu. Yaani anatafuta kibali kama anatafuta uzima wa milele. Akienda huku njoo kesho, akienda huku subiri kidogo, akienda huku lipia sijui nini, akienda huku kibali tu. Mpaka mtu anachukia, anaona hiki kitu gani sasa? Ni kiwanja changu, nimefuata utaratibu, sina msaada wowote. Huyo naye ataibuka siku moja anasema mimi natafuta kibali kwenye mkutano.